Mpendwa mtazamaji, ni mwendelezo wa makala yetu kuhusiana na namna mpya ambavyo watu wamegundua namna wanavyoweza kutoa kafara. Kwa tunaweza kuendelea. Leo tunakwenda kuangalia kipengele kingine ambacho kinahusiana na namna Wakristo na wasio Wakristo wanavyoweza kuunganishwa kwenye kafara pasipo kujitambua. Kwa mpenda mtazamaji, tambua kwamba shetani ana mbinu nyingi. Shetani mbinu zake ni nyingi, na kila siku anajaribu kutafuta mbinu mpya kwa ajili ya kuweza kuwaingiza wanadamu katika ufalme wake. Kwa tukijaribu kuangalia namna ambavyo watu wanaweza kuunganishwa kwenye kafara pasipo kujitambua, ni kuweke tu wazi kwamba shetani si kwamba watu wote ambao unaona wameingia kwenye ufalme wake wameingia wakiwa na akili timamu. Kuna wengine wanaingia wakiwa wanajifahamu na kuna wengine wanaingia katika ufalme wa giza pasipo kujifahamu. Sasa moja ya mbinu ambazo shetani anatumia ni kupitia vikao ambavyo watu nasema mtu unapokaa kwenye barazani pa wenye mizaha. Unaweza kukuta mtu anakaa mahali pa wenye mizaha, watu wenye mizaha, watu wanaofanya masiara, wanafanya mchezo mchezo. Kwa unajikuta wewe haukupaswa kuwa maeneo kama yale, hata kuingia kwenye zile mada, na unakuta unashiriki taratibu na inakuwa ni kawaida yako. Na mwisho wa siku inajengeka inakuwa tabia. Maana kisha kwa inajengeka na kuwa mazoea. Ukisha zoea yakajengeka kuwa mazoea, inajengeka kuwa tabia. Sasa ikisha kuwa tabia tayari umekwisha, unajikuta unaingia sasa kwa namna hiyo. Sasa tukiangalia katika Biblia, kitabu cha Zaburi sura ya kwanza, Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu, maandiko anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Biblia inamwita mtu ambaye haendi kwenye shauri la wasio haki ni mtu mwenye heri. Neno heri inamaanisha baraka. Ina maana amebarikiwa mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Vile vile nasema wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Sasa unapokaa barazani pa wenye mizaha, watu wenye mizaha wanaozungumzia kuhusu dhambi, wanazungumzia kuhusu mambo ambayo hayampendezi Mungu. Kwa maeneo kama hayo, lazima unaweza ukajikuta unatekwa na unaweza ukajikuta tayari unaingia katika shida kama hizo. Kwa ukiangalia sasa, watu ambao wanaingia sehemu zenye mizaha ni watu ambao mara nyingi tuliangalia kwa siku ile kwenye maandiko ya ile Timotheo wa pili ambao sura ya 3, tuliona kwamba wale ambao hawakai katika neno la Mungu, wale ambao wanahesabika Biblia inawaita kama wajinga, watu wa namna hiyo ndo ambao shetani anaweza kuwakamata. Kwa hiyo ni vyema ukawa unaangalia makundi ambayo unakaa nao, mazungumzo gani mnayoongea, yale mazungumzo yanaweza kukuathiri kwa namna moja au nyingine. Sasa ukiangalia vile vile kitabu cha Isaya sura ya 6 na mstari wa 5, utaona hata Isaya pamoja na kuwa kwamba alikuwa ni nabii wa Bwana, lakini anakiri kabisa kwamba amewahi na yeye kukaa kwa watu wenye mizaha. Amewahi kuwa katika makundi ambayo yalimsababisha akajikuta na yeye anakuwa ni mtu mwenye midomo michafu. Mtu mwenye midomo michafu ina maana ni mtu ambaye anatamka maneno ambayo hayampendezi Mungu. Kwa Isaya hata yeye alikuwa katika kundi hilo, na alikuja kujigundua yuko kwenye kundi hilo, ikabidi akaitamka na imeandikwa kwenye maandiko. Isaya sura 6 mstari wa 5. Maandiko anasema hivi. Anasema Isaya mwenyewe, ndipo niliposema ole wangu kwa maana nimepotea. Kwa Isaya alijigundua amepotea. Anasema ndipo niliposema ole wangu kwa maana nimepotea. Kwa Isaya ni nabii, lakini anasema kabisa kwamba aliposema kwamba ole wangu kwa maana nimepotea, aligundua tayari yuko kwenye makundi ambayo hayampendezi Mungu. Kwa anasema kwa nini anasema alijigundua kwamba ndipo niliposema ole wangu kwa maana nimepotea?
Anasema kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Haleluya. Kwa Isaya alijigundua kwamba yeye tayari ni mtu mwenye midomo michafu. Kwa nini alikuwa mtu mwenye midomo michafu? Anasema nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Mpendwa mtazamaji, unakaa mahali gani? Unakaa na watu gani ambao unazungumza nao muda mwingi unaotumia? Watu wa namna gani unaokaa nao? Kama unakaa na watu ambao wanaongea maneno machafu, wanaongea masuala ambayo yasio sahihi katika utafutaji wa mali, utakapoendelea kuwa na watu wa namna hiyo, ni kwamba unakoelekea utajikuta umeingia katika utoaji wa kafara. Ndio maana Isaya anakuambia kabisa, anasema kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Anasema na macho yangu yamemuona mfalme, Bwana wa majeshi. Kwa akiwa kati ya watu wenye midomo michafu, ghafla akapata maono, akamuona Bwana wa majeshi, akamuona Mungu. Kwa hiyo ni vyema mpendwa mtazamaji, tambua, usifikiri wanaoingia katika utoaji wa kafara pasipo kujitambua, ukafikiri ni watu ambao wanaingia wakiwa wanajitambua. Ngoja nikwambie, kuna shuhuda nyingi ambazo watu wameingia pasipo kujitambua. Kuna wengine walikwenda kutafuta nguvu hizo za giza wakitambua kwamba wanakwenda wakiambiwa kwamba watoe kafara watakwepa. Lakini mwisho wa siku mtu anakwenda, mmojawapo naweza nikakupa nikakupa ushuhuda watu ambao tunakutana nao, watumishi wa Mungu tunakutana na watu wengi. Kwa mmojawapo alikwenda mahali akapelekwa kwa ajili ya kutafuta utajiri, lakini mwisho wa siku alipofika pale wakafunga mbuzi ndani ya kijumba. Mbuzi akawa amefungwa mle, na alipokuwa amefungwa yule mbuzi ndani ya kile kijumba, akawa amefungwa kamba, lakini akiwa ndani. Kwa yeye akiwa nje, yule kijana akaambiwa aanze kumvuta yule mbuzi akiwa nje, kwamba amvute mpaka amtoe nje. Sasa alipoanza kumvuta yule mbuzi, anamtoa nje, hamuoni yuko kwa ndani. Baada ya kuanza kuvuta, kilichotokea ni kwamba akashtukia simu yake ilikuwa imewashwa. Akasikia simu inapigwa, anaambiwa baba yake ameugua ghafla, anasikia kama kitu kinamkaba shingoni. Sasa akushtuka, alivyorudisha ile simu, baada wakati anapokea simu si aliacha kuvuta, kilikuwa ni kitu kama kizito kiko kwa ndani ya kichumba. Alipoacha kwao, akamwambia kidogo amepata nafuu, akarudisha simu. Aliporudia tena kuanza kuendelea kuvuta, wakati anavuta akasikia tena simu inaingia, akamwambia tena kitu kimemkaba. Sasa akili haraka haraka ikaja, kuna kitu gani? Kwa nini ninapofanya hivi, ninapovuta huyo ambaye naambiwa mbuzi, tayari kinatokea kitu kama hiki? Kwa mwisho wa siku aligundua kwamba kile anachokifanya anakwenda kumuua baba yake. Kwa shetani anatumia mbinu nyingi. Wewe unaweza usione, usifikiri ukifika watakwambia mtoe baba yako. Usifikiri utakapofika watakwambia mtoe mwanao. Usifikiri utakapofika watakwambia mtoe mkeo. Kwa wana namna nyingi ambazo ni za ujanja. Wengine wanaweza kukwambia tu leta kuku mkubwa, yule ambaye hata wewe ambaye unampenda. Wanaweza kukuuliza umefuga kuku nyumbani kwako au umefuga mbuzi. Kwa ukisema ndio, anakuambia kachague yule unayempenda, yule umpendaye. Sasa katika yule umpendaye utajikuta labda yawezekana nyumbani kwako vile vile na una mtoto umpendaye au una yoyote. Sasa hivyo ni vitu ambavyo wanavifanya, ambavyo tayari ukishaingizwa katika utoaji wa kafara hiyo, kafara nyingine sasa zitaanikwa zinakuwa wazi, kwa sababu tayari ulishaanza kutoa na ulikwisha ingia, umeonjeshwa. Sasa ni vyema usije ukaingia barazani pa wenye mizaa. Acha kukaa na watu ambao unajua mazungumzo yao, hata namna wanavyotafuta fedha zao sio njia sahihi. Na utawatambua vipi? Utawatambua kwa matunda yao. Ukiwaangalia katika vyanzo vyao vya kifedha haviko wazi, haviko wazi, huwezi ukaviona kwamba viko wazi. Utawakuta wako busy. Kuna wengine kila siku wanaripoti, wanakwenda kuripoti kwa waganga wa kienyeji, ni maagano wameyaweka. Kuna wengine kila wiki.
Kwa unapofanya vitu kama hivyo, utajikuta unajihatarisha, unaingia pasipo kujitambua. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo nimekuletea katika meza hii siku ya leo, kwamba ni namna vile vile ambao wanatumia katika utoaji wa kafara kupitia mabaraza ambao unakaa na watu, makundi ulionayo, uko pamoja nao, kwa sababu hata maandiko anasema wawili hutembea pamoja ikiwa wamepatana. Sasa unapoanza kutembea na mtu ni kwamba ndo mapatano ndo yameanzia hapo. Sasa kama mapatano yameanzia hapo, ni taratibu utaanza kuingiziwa zile taarifa. Zile taarifa zitaingia kwenye ubongo wako, na mwisho wa siku utakuja kuzidiwa, na utakapozidiwa tayari utapata mazoea. Mazoea inakuwa tabia. Tabia mwisho wa siku tutakuona na wewe unakwenda huko kwa ajili ya kutoa kafara pasipo kujijua. Na wengine wametoa kafara hata viungo vyao wenyewe vya mwili. Na utakuta kuna mali za namna hiyo mara nyingi zina masharti mengi sana. Na watu wa namna hiyo utawakuta ni watu ambao kwanza ni wakatili sana. Ni wakatili. Inapofikia masuala ya fedha utawagundua huwa wako tayari kupoteza uhai wa mtu. Hizo ni sifa mojawapo. Wako tayari kupoteza uhai wa mtu. Na unaweza ukaona yawezekana kuna mmoja alishuhudia nilivyoanza tu hiki kipindi. Kuna dada mmoja alinipigia simu kutoka mkoa fulani hivi hapa Tanzania. Aliponipigia akaniambia, mchungaji, unachokifundisha sasa hivi si haba. Akasema mimi nishuhudie mwenyewe. Akasema hata mimi nimefanyiwa kitu kama hicho. Anasema na alikutana na mwanaume ambaye ni mtu maarufu sana katika taifa la Tanzania. Akamwambia anataka mzalie mtoto, akawa wameshiriki tendo la ndoa, akawa amepata ujauzito. Na mwisho wa siku alipojifungua alikuwa anamhudumia, ila akajikuta ameshindwa kumtoa yule mtoto. Alikuwa lengo lilikuwa ni kumtoa yule mtoto pamoja na mama. Alivyoshindwa akamkasirikia yule mama na mtoto. Akashangaa tu ghafla zile huduma zimesitishwa. Huduma zilipositishwa, baada ya hapo akawa anasononeka, kwa nini huyu baba hamtunzi mtoto? Kwa nini ameniacha? Naomba nikuombee hapo ulipo. Kwa unaweza ukakamata tu skrini yako, kioo cha kwenye simu yako, hapo ambapo unaangalia kama ni kompyuta yako ya mezani au kompyuta na ni hii ya mpakato, weka mkono wako alafu nakwenda kuomba kwa ajili yako. Na baada hapo ni kushauri, tafuta mahali ambapo wokovu unahubiriwa. Okoka, toa maisha yako kwa Bwana Yesu. Anza kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Fanya kazi kwa bidii, kwa sababu Mungu anabariki kazi ya mikono. Na kama anabariki kazi ya mikono, utajiri ni sehemu yako. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari wa 18 utaona Mungu ndo anayetoa nguvu ya kupata utajiri. Kwa kama Mungu anatoa nguvu ya kupata utajiri, ni vyema ukajiungamanisha na huyo Mungu ili usije kujutia kwa kile ambacho unaweza ukajikuta umeunganishwa nacho pasipo kujijua. Kwa ninakwenda kuomba kwa ajili yako. Baba Mungu wa mbingu na nchi, mtazamaji wangu ambaye ananitazama wakati huu, Jehova, nahitaji Roho wako amuingie kuanzia sasa na aweze kumfungua, amweke huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jehova Mungu mwaminifu, Mungu mwema, maana huyu anayetazama wakati huu ameingizwa katika nguvu hizo pasipo kujitambua. Anayenitazama wakati huu tayari ana mateso, anatabika kupitia hiki ambacho nakiongea, tayari alikushaingia pasipo kujijua. Ninamuweka huru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakukomboa kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ikusafishe, ikutakase. Na vunja maagano yote ulioingizwa pasipo kujitambua, maagano ya kipepo, maagano ya kafara kwa ajili ya watoto wako, uzao wa tumbo lako, na chochote kile ambacho unakifanya pasipo kujijua. Akili yako imetekwa kwa namna yoyote, watoto wako wameingizwa kwenye undondocha pasipo kutambua. Wengine wamekuwa vichaa, wanajiongelea, wanatembea pasipo kutambua. Walikuwa na akili nzuri, lakini akili zao zimeharibika. Ninatamka marejesho, uwe mzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka baraka zako zianze kuingia kuanzia sasa. Malango ya baraka yafunguke kwa ajili yako. Kafara zote ambazo ulikuwa umeandikiwa ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila watakapoangalia zamu yako ya kutoa kafara hawatokuona na hautoonekana katika ufalme huo. Kuanzia sasa ninakuzamisha katika damu ya Yesu Kristo. Uwe mzima, ukombolewe, Uhuru wa Yesu ukutawale, damu ya Yesu ikumiliki katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mwenye nguvu kwa kwani kwa hivyo ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, itika amen. Kwa namna hii